So leo nawapatia story kwa Kiswahili. Habari zenu. Aha, na I hope mko poa. Sawa, so story yetu inaanza hivi. So pale LD, Eldoret City in Kenya, kulikuwa na Cheptoo na Kiptoo. And as you know, Kalenjins wako addicted na like Cheps are for keeps. So vile Kip aliona Chep, Kiptoo aliona Cheptoo akajua hapa nimeangukia because yeah, nimeangukia juu ni mtu wa nyumbani. Tukikosana tutakuwa tunaongea lugha, watu majirani wataelewa. So si Kiptoo na Cheptoo wakapendana. Cheptoo alikuwa internship, alafu Kiptoo alikuwa kazi. So after some time, after like months, years, wakaoana. So vile after harusi, after hii ingine msijui mnaitanga aje. Ehe. Cheptoo akasema sasa unajua ukienda Cheptoo sasa yako amepata kazi, so akaambia Kiptoo, unajua ukienda kazi nitakuwa naboeka sana, so acha niende nione kitu yenye naweza fanya pale University of Eldoret, huh? Ndio at least ukienda kazi mi naenda shule. Kiptoo akamwambia haina shida, hmm? Haina shida, unaweza enda tu ku apply something something, yeah. So Cheptoo akaenda ku apply. So ile harakati ya ameanza shule, Kiptoo ameanza kazi, yeah, amerudi kazi. Kiptoo akapewa transfer akaenda Siaya. Haikuwa Kisumu guys, ilikuwa Siaya. And Siaya unajua tu, eh? Hao wasichana wanakuanga wameiva, hao wasichana wanakuanga wameiva, wanakuanga wameiva. Husband yako ama bwanako tu akienda Siaya, Kisumu, jua tu huyu atakusahau. So Cheptoo akajiambia Chips are for keeps, of course haezi cheat. Yeah, haezi cheat. So Cheptoo akamwamini. Kiptoo akaenda Siaya. Kufika Siaya wakaongea ongea for 6 months, 7 months. Haya, 7 months kuisha, Kiptoo akaanza achukui simu, ameanza kumblue tick, ameanza kublue tick Cheptoo. Cheptoo akaanza kufeel maybe kuna kitu. Alafu alikuwa anakujanga tu nyumbani once in a while, like mwaka mzima anaweza kuja once. So hiyo yenye alikuja once, Cheptoo akakuja akafanya uchunguzi. Kufanya uchunguzi yake akapata Kiptoo ana cheat. Kiptoo ana cheat. Hmm? Kiptoo ana cheat na si na dem moja na si na dem wawili. Kiptoo ana cheat na madem 10. So Cheptoo akaamua aje, wacha ni screenshot hizi ma messages zake na nijitumie, itakuwa evidence in future nikitaka kufanya revenge yangu. Haihan. Cheptoo na yeye aka screenshot akajitumia. After amejitumia yeye tu aliact vizuri na Kiptoo like yeah. So Kiptoo siku ingine sasa, after hiyo siku Kiptoo si alirudi kazi, then akakuja. So after hii siku yenye alienda nani alikuwa amekuja, Cheptoo alipata ball. So Cheptoo after 2 months akamdanganya, you know what baby, si unaweza kuja home, kuna emergency nataka tuongee. Kiptoo akakuja. So Cheptoo akamwambia kuna ball. Cheptoo alienda kutoa hiyo ball, alafu sijui aliconvince aje madaktari wakampatia hiyo uchafu, yeah, those uchafu, yeah. Sasa nani Cheptoo akaenda akachukua hizo uchafu akapikia bwana, akapikia Kiptoo nayo chakula hiyo jioni. Kiptoo si akasema hii chakula ni tamu nini nini nini.
Alafu Kiptoo akasema yeye hata hakai, amwambie kenye alikuwa anamwambia. Cheptoo tu akamwambia, "Ah, mimi hata nilikuwa nimekumiss tu, nikaona nikwambie ukuje, hata iko vitu mob." Aha. Kiptoo akamwambia ni sawa, acha basi mimi nirudi kazi. Kiptoo akarudi kazi. Sasa Cheptoo akifikiria hivi akasema ni revenge gani nitafanya yenye mtu atasikia uchungu kabisa, yenye mtu hata wife akiwahi fikiria tena kufanyia hivyo mtu vile amemfanyia, atakumbuka kenye Cheptoo alimfanyia. Cheptoo akakumbuka akasema, we naweza fanya revenge na baba yake. Sasa Cheptoo siku moja akajitoa tu kwake. After classes jioni akajitoa tu kwake, akwambia wazazi wa Kiptoo anaenda huko kwa kina Kiptoo. So yeye akaenda kwa kina Kiptoo. Kufika huko ilikuwa weekend by the way. So kufika huko akapata mama Kiptoo ameenda chama, baba ya Kiptoo ndio ako. Ah, Cheptoo akajiambia, "Huu, I can do something." Yeah. So akaanza kufikiria, yeah. So akamseduce baba ya Kiptoo. Baba ya Kiptoo akaingia box. Yeah, akaingia box and wakaingia shughuli. Baba Kiptoo akamgeuza, akamgeuza, akamgeuza. Watu wakafurahia. Na niye akajiambia, Naye Cheptoo akajiendea zake, baba Kiptoo akabaki kwake. So after some weeks Cheptoo anafeel kama ako na ball. Ball ni ya nani? Ni ya baba Kiptoo. So anapigia baba Kiptoo anamwambia, je, baba Kiptoo, mimi niko na ball na ni yako. Alafu tena Cheptoo akapigia Kiptoo na akamwambia pia, ish, manze mimi niko na ball na ni ya budako, si yako. So alafu akamwita mama ya Kiptoo kando na akamwambia enyewe mimi niko na ball na ni ya bwanako na ni hii na hii ilifanya mimi nikajipata kwa hiyo situation. Haya, akamwonyesha sasa zile text na akamwambia, akaconfess kila kitu mpaka ile yenye alipikia Kiptoo chakula na hizo stuff, akaconfess. Badala ya mama Kiptoo kukasirika, alifurahi. Alifurahi. Akamwambia yeye amekuwa akingoja away yenye atakosana na baba Kiptoo, but sasa hajawahi pata away. So akamwambia asante, akamwambia Cheptoo, asante sana, umeleta away yenye nitakosana na baba Kiptoo. So yeye mama Kiptoo akaenda akapatia divorce baba Kiptoo, wakaachana na mama Kiptoo. Kumbe Kiptoo si wa baba Kiptoo. Ehe. Kumbe mama Kiptoo yeye alikuwanga na mtu na alikuwa ameishi sana kuachana na baba Kiptoo, aenda aliishi na huyo mtu, yeah. The lover sasa. So mama Kiptoo kuachana na baba Kiptoo, yeye akaenda kuishi na mtu wake, na Kiptoo na yeye kujua huko si kwao, akaenda kuishi huko penye mamake alienda. Ya wakaenda huko like mamake akamwambia ukisikuja nyumbani ni huku na huku, si huko tena. So baba Kiptoo na Cheptoo wakaoana, wachunge mtoto wao. Yeah, by then and they lived happily ever after. Lakini Kiptoo na mamake walikuja wakateseka juu ule mtu hakuanga responsible. Ule lover wa mamake wa mama Kiptoo hakuanga responsible, so hao walikuja wakateseka, but baba Kiptoo na Cheptoo waliishi vizuri. And alafu vile Cheptoo alikuja kwa maisha ya baba Kiptoo, maisha yake ikaanza kuendelea mbele, like baraka ikakuwa tu mingi, sijui mbona. Meaning guys, okay, as much as Cheptoo alifanya revenge na baba ya Kiptoo, Cheptoo alikuwanga tu mtu msichana mzuri juu unaona sasa vile alipata boli ya baba Kiptoo akaamua tu kusettle. Na Kiptoo ndo alikuwanga mbaya juu hakuwa anataka kusettle. Anyway, moral of the story is don't cheat on your partner. Be careful. Anyway guys, so leo tumefanya na Swahili. Rate my Swahili. Be they rate my Swahili. Bye guys. Anyway, for everyone who is watching my videos. Enyewe lakini Cheptoo alichange katiba. Aligeuza. Geuza, geuza, sijui nione kama nione jezi namba, geuza, geuza, sijui nini maparumbani. Anyway guys, bye.